Ukiangalia Simba msimu huu alivyokuwa, kitu ambacho kiangalia kweli hiki kweli hiki kinafaa kuwacheka yani.
Labda kitu kikubwa ambacho naenda kuwacheka ni the way wanavyoponzwa na msemaji. Unajua msemaji wao anaponza vitu vingi sana. Hakuna kitu kinaboa, yani wanacheza alafu anakusemea mtu mwingine yani. Wewe unajua kabisa uko Hoil Game Store boy, lakini msemaji kule amekomaa. Tunawapelekea pumzi ya moto, moto upi? Kwa hiyo unaweza kusema vitu ambavyo tumeplan kwenda kuviongelea, kuwachekesha nini, sio vitu vya kuwabeza sana wana Simba, ila tulichokiandaa sisi ni after party ambayo tutakuwa tunawachekesha wa mashabiki wa Yanga. Labda kama tutagusia vitu vya Simba ni vitu vichache sana. Ya, ni msemo tunaenda tukawacheke, ila lengo sio kuwacheka wao tu. Yaani lengo ni kucelebrate tuko pamoja. Ndio maana hata wana Simba anaweza kaja na aka enjoy show
Yanga inakupa raha.
sana.
Mwanao gani ambao kwa kumalizia, mwanao gani ambao ungependa kumshauri aweze kuhamia upande wako wa Yanga ili apate raha? Unamwona anateseka sana kwa upande wa pili.
Yaani katika watu ambao naweza kushauri amie Yanga, Stan Bakora amie Yanga, Mkude Simba aamie Yanga, mpaka Simba wenyewe waamie Yanga. Yaani yao ndio nawasauri. Mkude Simba amie Yanga, Stan Bakora amie Yanga, na Simba na wao waamie Yanga. Wenyewe najua ni kazi, niseme kipato. Chezea Simba lakini amia Yanga. Ni kwa zako Yanga afu unachezea Simba. Mbona unyama tu?
Kitu gani ambacho kimekufurahisha Yanga imekufurahisha sana msimu huu?
Kila nachokifikiria mimi kichwani kinakamilika. Yaani wanapita kwenye mawazo yangu. Yaani nawaza kwamba hii game tutashinda na wanashinda kweli. Nawaza hapa tutatoboa, tunatoboa kweli. Kwa hiyo nasema wananipa hela kwa sababu wanapita kwenye vitu ambavyo naviwaza mimi.
Yanga unaifananisha na timu gani ya Ulaya?
Kwa sasa hivi au yani kiaje?
Kwa sasa hivi kijinsi kikosi kilivyo, Yanga ilivyo ya moto sasa hivi, ukiangalia iko kwenye nusu finali mishirikisho, ukiangalia hapa nchini kwenye ligi kuu ipo nafasi ya kwanza, ukija kombe la FA pia wapo hatua nusu finali. Ukiangalia Yanga unaifananisha na klabu gani Ulaya?
Siwezi kusema naifananisha na timu gani, lakini Mayele ni Haaland mtupu. Kwa hiyo utajua mwenyewe hapo inafanana na timu gani. Haaland achezei Mtibwa, utajiongeza mwenyewe.
Simba wanasema Jean Baleke ndo Haaland mtupu.
Baleke. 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 Mbona jamani matumizi mabaya ya Haaland huyo? Labda Haaland wa Buza. Haaland gani yule? Hamna bwana. Haaland ni Mayele. Tunajua kabisa.
Wachezaji gani ambao ukiangalia kikosi cha Yanga,
Hamna Haaland mwenye kipara kwanza. Baleke ananyoa kwa cutting master. Hamna Haaland mwenye kipara.
ukiangalia kikosi cha Simba, kuna mchezaji gani ambao ukimwangalia unasema huyu at least anaweza akajiunga na kikosi cha Yanga, yani ni afadhali huyu akaja Yanga kuliko kwa alipokuwa?
Chama na kitu mbali. Yaani ni swala kidogo kaza kwenye ndo aje Yanga ajifue. Chama na kitu. Kuna wachezaji wengi tu, kuna Chama, kuna Mohamed Hussein, kuna kina, alafu ni kikosi kikaribia chote, sema tu kuna system moja sawa ambayo wakirekebisha watafanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwa mtu mmoja mmoja kuna kina Chama, kina Saido, kuna watu kama kina nani wale nani Kibu huyu. Ni wachezaji wazuri ambao ni vitu vichache tu wanavimisi pale, ambao kiweka vizuri watakuwa wachezaji wazuri sana. Ya, wajifue.
Kikosi chako cha Yanga, mchezaji gani ambao unamkubali sana ukiambia utaje top 5, yani hawezi kukosekana?
Kwanza Mayele. Pili, yani wafu uweze mimi nitakuwa nakubali watu ambao hata watu hawakubali. Mimi namkubali Mayele, sawa. Msonda. Kuna nani yule anachezaga winga yule kama Jesus Moloko watatu, au si ndio? Kuna Aziz Ki wanne, alafu kuna Diarra. Na Nabi.
Nabi wangapi?
Nabi nafikiri, yani Nabi nafikiri ndo wa kwanza, ni mtu fulani, ni master plan, ni mtu wa game change. Yani ni mtu fulani mwenye akili, nafikiri amefanya Yanga ikafika pale. Kwa sababu unaweza kuona kikosi kizuri ukashindwa kucontrol, lakini yule Nabi ni mtu mmoja mwenye akili sana na anaweza kuwaharibia focus hata wapinzani. Kwenye kitu ambacho umefocus yeye akaja akawapoteza, akawarudisha, akafanyaje. Kwa hiyo nasema kwenye wachezaji acha nimtaje na ndani mle wanachezaga watu 11, si ndio? Nabi huwa yupo ni wa 12.
Ukimwangalia Nabi unamuona kama kocha gani hivyo Ulaya? Zidane, Kananili, Conte au nani?
Yaani nitakuwa na Zidane, chukue Mourinho, Conte na Zidane, wote pamoja ndo Nabi. Hoja
Kocha gani ambao alikufurahisha ukaona yeye hapa kweli kocha kafanya kitu?
nani? Wao Nigeria kina Popo. Ile alinifurahisha sana kwa sababu mwanzoni kila mtu alianza kujiwaza, huyu kocha ana maana gani kipindi tunacheza Nigeria kule? Huyu kocha ana maana gani kuanzisha ni karibia wote ni watu wa kudefense? Ana maana gani? Yaani kuja kuelewa baadaye. Watu walitegemea kwamba shambulia sio nini. Wenyewe wakaanzisha full mkoko, si ndio? Alafu Kaanzisha watu wa kudefense. Baadaye tumedefense, tunarudi kipindi cha pili, watu washaizoea game kama ni watu wa kudefense. Mfumo kabadilika, watu wa defense na wakaingia watu wa kushambulia. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho aliwa disappoint mpaka la watu ambao sasa wakawaza, kitu gani? Unajua ni kitu ambacho hajawahi kukitumia sana mara kwa mara. Mtu lazima uchanganyikiwe. Sasa huyu nimfanyeje jamani, mbona simuelewi? Huku ni mabeki, mabeki, mabeki. Mara umerudi wametolewa mabeki wote, wameingia washambuliaji, mara wametoka nini? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unasema Nabi furahisha sana.
Okay, kwa kumalizia, ukiangalia kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa unavyokiona jinsi kilivyo cha moto, unahisi Simba itawachukua miaka mingapi kuja kuovertake ama kuja kuchukua nafasi ambayo Yanga sasa hivi aliyopo?
Kama hawatabadilika, watasubiri sana, hata miaka 10 nafikiri. Watasubiri sana. Niseme tu kama Simba hawatabadilika walivyo, wataendelea kuwa hivyo hivyo milele na milele. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo sasa hivi, labda tu wasingiwe na tamaa wale wachezaji. Ila
Ushauri wako kwa Ahmed Ally?
Ahmed Ally, kabla ya kuongea fanya uchunguzi kwanza. Mambo ya kusema kwamba unapeleka pumzi ya moto alafu mnarudi nyinyi ndio mmejaa moto, ukome. Ukome kabisa. Ushauri wangu ni kwamba kabla ya kuongea kitu kwanza, hao wanashirikiana na wachezaji. Wachezaji ndio wanaojua ukweli mle ndani yao. Watu washazidiwa, wanapumulia mipira bado unawajaza kwamba unawapeleka pumzi ya moto. Moto gani? Kwa hiyo ushauri wangu kwa Ahmed Ally baba, kabla ya kuongea kitu fanya kwanza uchunguzi ujue kweli tunawapelekea wao ni pumzi ya moto. Yeah.
Hapo hapo ndugu yangu, shukrani.
Basi pamoja sana. Na hapo.